Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunakamilisha inshallah leo Surat At Tariq, aya tano zilizobakia. Sameheni sauti leo haitakuwa barabara, lakini tuendelee hivyo hivyo, madhal inasikika, basi hilo ndilo lilokuwa muhimu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassamai dhati raj'i wal ardi dhati as-sad'i innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahhil kafirina amhilhum ruwaida. Aya za mwisho hizi kwa kiapo cha pili, kama kwamba hii sura imegawika sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo wassamai watariq wama adraka matariq annajmu thaqib, mpaka inakuja fama lahu min quwwatin wala nasir. Imeelezea habari ya binadamu na kwamba huyu binadamu namna alivyoumbwa, kama atazingatia basi atajiona dhaifu, adhafu khalq, ni kiumbe kilichokuwa dhaifu sana. Kwa hivyo asitakabar, ajichunge nafsi yake, kwa sababu atafufuliwa. Asifikiri kwamba Allah hawezi kumfufua. Naam, atamfufua na kumrejesha tena kama alivyo mwanzo, na kumtia katika hisabu na kujielezea kile alichokifanya, alafu baadaye masir, his destiny, ila nar waliyadhu billah au ila aljanna. Kwa hivyo ajichunge mtu. Kwa hivyo imekuja kiapo kwa ajili ya kueleza kwamba in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, ndio jawabu ya kiapo. Hapa imekuja kiapo cha pili. Sasa sehemu ya pili ya sura hii imeanza kwa samai, kwa kiapo tena samai ile kule dhati tariq wama adraka ma tariq an-najmu thaqib. Hapa imekuja wasamai dhati arrajh wal ardi dhati sadh. Imetoka kwenye masala ya mbingu akaelezwa binadamu namna alivyoumbwa. Sasa hivi inakuja masala ya mbingu na kuteremsha kwa mvua, na likatumika neno raji kama tulivyoelezea maana chungu zima, chenye kurejesha, chenye kureflect, chenye kunini na kilichokuwa mbele hasa muhimu kikafasiriwa kwamba ni raji, ni mvua yenye kurejea tena na tena kila season, au yenye kurejea tena kutokana na maji ya bahari na maji ya mito na nini, inapo evaporate ikapanda juu ikarudi tena in the form of rain, kama ni mvua ikirudi tena mbingu inarejesha tena maji yake. Lakini that raji in general, kwa kila kitu chenye kurudi tena kutoka mbinguni na ardhini, alaka baina mbingu na ardhi, faida za samaa katika ardhi yetu, katika maisha yetu. Na tukaona mambo matano jana tulizungumza. Arraja ikiwa radiation, kurudi tena baada ya magharibi, heat inapungua linapaa tena, ikiwa kurejesha mvua, ikiwa kurejesha sauti inavyo reflect ikaleta echo, ikiwa faida chungu zima kwa binadamu. Afikirie nini maana yake sama dhat raja, na akalinganisha pamoja na al-ardh dhat sada. Na wengi wamekwenda kwenye tafsiri kwamba sada, ardhi inapasuka, inapanda mimea ikaonekana kutokana na mvua ile. Samaa raji yake. Hata marehemu Sheikh Yasin Rushdi rahmatullah alayhi anasema as-samaa mfano wake ni mwanamume rajulu, wal ardh mfano wake nini? Ni mwanamke. Na inaponyesha mvua maji yale ni mbegu yale aliyotia mwanamume akapata mtoto, Watoto wake ndio mimea. Na hii yote katika maisha Mwenyezi Mungu ameumba ni kitu namna moja. Kaumba vitu hichi kilete maslaha kwa hichi, alafu baadaye kupatikane nini natija ya kuendeleza maisha mpaka siku ya Kiyama. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu katika hapa. Ni kitu kimoja ukilinganisha masala binadamu na uzazi wake, na ukilinganisha baina mbingu na ardhi na kutoka kwake kwa matunda na mimea kwa maslaha ya viumbe vinavyoishi katika ardhi, yataka tafikiri, tafakur. Mwenyezi Mungu huyu halafu anaasiwa, na hali kishaleta tahdid kali, tisho kali kwamba innahu ala raj'ihi laqadir, atamrejesha na kwa ajili ya hisabu. Na hii tena kishaamua ikiwa kiama, innahu laqaulu lfasl, khalas, hamna kurudi nyuma, kitakuwepo kiama. Ingawaje wal ardhi dhati sad'i innahu laqaulun fasl, hakika hii ni kauli ya fasl, yafsilu baina albatil alhaq walbatil, yenye kupambanua yenye kupambanua baina haki na batil, wa huwa alquran. Lakini wengine wanasema yamna, kitu gani kinachozuia hata isiwe kwamba alfaslu siku ya kiyama? Hasa hii kwamba ameelezea juu kiyama. Kwa hivyo tutachukua maana kwamba ni Qurani, lakini kwa haya maneno yaliokuja kwa kiapo cha pili, wassamai dhati raj'i wal ardi dhati sad', hii ndio lugha ya Qurani, arraj' as-sad'. Halafu tunaona innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Subhanallah, yani uslub, sauti, rhythm inavyokwenda maneno yake ni maneno ajabu kabisa. Subhanaka ya Rabb. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim. Kiapo kizito kama mtajua, kiapo cha mawaqi' an-nujum katika surati al-Waqi'a, fala uqsimu bimawaqi' an-nujum wa innahu laqasamun. Kiapo chote hichi ya Rab, cha nini hichi? Halafu tena kwamba anatuambia hatujui kitu, lau taalamuna, kama mngelijua, lakini hamjui. Ni kiapo adhim. Innahu laqur'anun karim, innahu laqur'anun karim. Kiapo kile kimekwenda, fala uqsim bimawaqi' an-nujum, na hapa kwa locations za nyota, kwa sababu wewe huoni nyota, unafikiri una nyota. La, wallahi, wallahu aalam kwamba wewe huoni nyota, ila unaona mawaqi bas, locations. Wakati nyota inapokuwa pale, wewe ukitupa jicho lako ukapokea rays kutoka katika nyota ile, unafikiri pale nyota iko pale. La, rays ambazo ilipokuwa pale ikatoa mwangaza wake ikafika jichoni mwako, lakini ishaondoka pale zamani, ishaondoka pale zamani, liko huko mbali, masafa sijui kilo miaka elfu ngapi au milioni ngapi, kwa sababu ya umbali wa nyota na spidi yake na umbali wa masafa. Huwezi kuhesabu kwa kilomita, unahesabu kwa light years billions of light years. Unafikiri hata ikifika jicho lako spidi ya mwangaza ni 300,000 kilomita kwa sekunde moja. Unatarajia miaka mingapi hata mwangaza ule ufike jichoni? Na hiyo nyota itakapo hapo tu kusubiri wewe tazame, la, unaona mauka tu. Hili jua si liko hapa karibu tu hapo hapo, ukipinda hapo ngapi? 93 million miles au 150 takriban 150 million kilometers kwa spidi ya light 300,000 kilomita kwa sekunde moja, basi inahitajia dakika 8 na sekunde 20 ule mwangaza ufike wewe jicho lako, si kilomita 150 milioni, 150 million, basi unahitajia dakika 8 na sekunde 20 ili nini mwangaza ule ufike jichoni. Unafikiri jua litasubiri hapa nitizame kwanza alafu niondoke? La, lishakwenda masafa kwa spidi yake dakika 8 na sekunde 20. Leo wewe tizama mfano mdogo tu kwa karibu yako, unalala wewe, kaja kafyonza damu yako mbu huyo, kisha wewe unapeleka mkono unapiga pale unapouma, anakucheka yuko juu kisha tafuna, kisha chukua damu. Sasa wewe tizama ile spidi ya kuishi Na kutaka kumuua kwa mkono wako, yeye zamani kisharuka, anakucheka, yuko juu kule angani, unakaa unamtizama tu, unakaa unajikuna, akisharuka. Sasa ukitizama huu ni mfano mdogo wa kulinganisha kwamba hizi tunazoona ni mawaqi nujum. Innahu, Mwenyezi Mungu ametumia kiapo hicho, innahu laqasamun lau taalamuna, ana challenge mpaka siku ya Kiyama. Na aje mtu aseme ninajua, subutu, mwache mwenyewe aeleze Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahu laqasamun lau taalamun adhim innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharun. Ya salam, kitabu kimehifadhiwa, kimefichwa kabisa, hakigusi ila nani? Waliotakaswa. Sio mutahhirun wajitakasa wenyewe, wametakaswa min qibalillah, la yamassu illa mutahharun, malaika maalumu. Akasema haya maneno, tanzilun min rabbil alamin, niteremsho kutoka kwake Mola, Mola wa viumbe vyote na mlezi wa viumbe vyote vilivyoviumba. Huyu anaapa kwa samai dhati rajh wal ardi dhati sad' innahu laqawlun fasl, hakika hii ni kauli ya kupambanua, hii ni kauli ya kupambanua. Na kauli fasl yani fasil baina alhaqi wal batil, inapambanua baina nini? Baina ya haki na batil. Innahu fasilun ma baina alhuda waldhalal, baina alhuda, baina uongofu na upotofu au upotovu, baina alhuda waldhalal, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa alqawlu alhaq wama huwa bilhazl. Alipokuwa anasoma aya hizi, wal ardi dhati sad'i innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl, wama huwa bilhazl, si maskhara kabisa, si mzaha. Alhazl mzaha, bal aljid walhaqiqa hasa qawl alfasl, wala si mzaha. Taib, hii mzaha ni kinyume na qawl fasl. Tena nimemwambia kweli hasa, wala sikumdanganya. Sasa faida gani ya kumdanganya na mshasema nimemwambia kweli? Lakini faida nimemwambia kweli, labda ukweli haujafika katika sikio lako wewe. Kweli akasema, lakini pengine kati ya neno moja la uongo, wala sikumdanganya. Sasa yeye anatia nguvu nini ule ukweli uliosema, sio? Na hapa kadhalika fasla ma huwa bilhazl, wala si maskhara. Kweli haki, lakini pengine labda wewe utakuja maskhara yako, la, ma huwa bilhazl. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa alqawlu alhaq wa ma huwa bilhazl fihi khabaru ma qablakum, ndani yake mna habari ya kabla yenu. Kasema fihi khabar ma qablakum, na kwa riwaya nyingine fi naba ma kana qablakum, yale yaliokuwa yakitendeka kabla yenu nyie, kabla nyie hamjaja duniani. Wa nabau ma ba'dakum, na kuna habari za yale yatakayotokezea baina yenu, baada yenu, habari za kale na habari zijazo. Wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum, na yenye kuhukumu baina yenu. Alhaqi iko ndani yake, kila kitu nataka hukumu, njoni kwenye kitabu cha Allah na kilivyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sunnati rasulihi. Ma huwa bilhazl innahu kitabun karimun, kitabu hichi kimetoka mbali kwa mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hichi la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. La yatihi albatil, maana nini la yatihi? Batil iko kule, yataka kuisogelea, haisubutu kusogea, Haiwezi kuja. La yatihi albatilu, haijui njia kuifikia, haitoifikia batili yoyote Qur'ani. La yatihi, yatihi mtu kutoka kule akaja kwake, ndio maana yake yatihi. La yatihi albatil, batili yoyote haitoisogelea wala kuijia. Min baini yadayhi, si mbele yake, wala min khalfihi, wala si nyuma yake, haisogei kabisa. Ikiwa majini wanataka kwenda istiraq sama, ukitaka kutega sikio wakasikie, unapigwa na shihabu thaqib, makombora yanakuja na yanahujumu, yanakimbia. Kwa hivyo la yati albatil min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun, ni mteremsho kutoka kwa nani? Tanzilun min hakimin, wa innahu lakitabun aziz. Naam, tanzilu min hakimin hamid, tanzilu min hakim, mwingi wa hikma, hamid, msifiwa wa hali ya juu kabisa, mwenye kusifiwa hamid. Kwa hivyo unaposikia kwamba innahu la kitabun azizun, kitabu hichi ni aziz, kitukufu, utukufu wake la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi. Kwa nini? Kwa sababu tanzilun min hakimin hamid. Wa innahu laqasamun law ta'lamun azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min hakimin hamid. Katika sura al-Waqi'a, katika al-Waqi'a sasa tanzilun min rabbil alamin na min hakimin mahmud, kingine kule. Kwa hivyo innahu laqaulu lfasl, ni kauli yake kama alivyosema laqaulu lfasl, wama huwa bilhazl man tarakahu min jabbarin qasamahu, qaf sad mim, qasamahu damarahu, amem nini, kudamir yani kuharibu, uharibifu, vunja vunja keke. Kwa hivyo yeyote anayejaribu kuiacha basi atapata kuvurugwa vurugwa yeyote, iko siku ya Kiyama, iko nini, qasamahu Allahu. Na waman ibtagha alhuda, na anayetafuta hidaya min ghairihi, ghairi ya kitabu hichi cha Allah, adallahu Allah, Mwenyezi Mungu atamwacha apotee, atamwacha apotee, atapotea. Anayetafuta hidaya ghairi ya kwenye Qur'ani, bas adallahu Allah. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani wa huwa hablullahi almatin, ni kamba ya Allah ilikuwa madhubuti kabisa, nene kabisa. Wa huwa dhikru alhakim, kamba nene kabisa, alhablu almatin, la ilaha illa Allah, hablu almatin Qur'an. Aliposema kule katika kusoma katika Al-Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni, shikamaneni katika kamba Mwenyezi Mungu. Nini kama Mwenyezi Mungu? Mtu anataka kukiuka mpaka afike juu, basi aparamie ile kamba mpaka afike kule juu, atavuka. To kamba yenyewe hablillah, ikiwa la ilaha illallah kama alivyosema fasiri, ikiwa Qur'ani yenyewe, ikiwa chochote, hidayah min Allah bihablillahi wala tafarraqu, kama mjafuata hiyo mtafarikiana. Kwa hivyo hii ni hablillahi almatin, ni uongofu ambao unapatikana katika Qur'an. Na kwa hivyo wa huwa dhikru hakim wa huwa siratu mustaqim. Hii Qur'an anaposema hapa innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl, wama huwa bilhazl, si maskhara. Kwa hivyo unapoona kwamba Qur'ani ndio hali kama hii, na wewe unakuja dini mpya at-tauhid, na hao wamezoea kuabudu masanamu ya Rasulullah, utapambana na mushkila mwingi, utapambana na mushkila mkubwa sana. Jua kwamba maneno haya aljid jiddu aljid, Ukweli mtupu ndani yake. Walubu lubabi alhaqaiq, wanasema yani hakika yote utaikuta ndani ya Qur'ani hii. Na haya maneno ni tahdid, yani kwa nini kuwapa indhari Makureishi ambao wamepiga vita sana walipokuja na Qur'ani, na hasa aliposema kwamba hizi ni aya zilizoshuka mwanzo mwanzo katika miaka ya mwanzo ya kushuka kwa wahi, na vitimbi wanavyofanya Makureishi ni vingi. Innahum yakiduna kaida, innahum yakiduna kaida, hakika wao wanapanga mipango yao, mpango wao wa kutaka nini? Kuizuia Qur'ani isiinuke. Wanataka mpango gani? Wa kuwapoteza watu, kujadiliana na yasiokuwa haki, ili nini? Watu waache kufuata dini hii. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ikiwa wao wanafanya kidi zao na mbinu zao, wachie tuwafanye, na mimi wa akidu kaida, na mimi napanga mpango yangu kubirua mipango yao. Mwenyezi Mungu anakedi hivyo? La, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao si wana kedi zao na mimi na kedi zangu. Mwenyezi Mungu ana kedi, isikupeleke akili yako ukenda ukamtuhumu Allah. La, wa akidu kaida, na mimi na mipango yangu ya kubirua mipango yao. Wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya ujanja na makr, ha? Na Mwenyezi Mungu anapindua makri yao. Sifa ibakie neno, maana sifa yake kwa binadamu, na neno lile litafute sifa njema yaliqu bimaqamillah, yenye kwenda sawa sawa na nini, na cheo cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtafutie maana kama alivyokusudia mwenye Allah. Mwenyezi Mungu la yamkur, walakin analipa makri ya watu na kulipa kama inavyo wanaofanya. Wayamkuruna yamkurullah. Tunakuta aya nyingine inasema nini? Yukhadi'una Allah, wanafanya khadaa Allah, si wao ndio wenye kuchokoza, sio? Yukhadi'una Allah. Tayib, Mwenyezi Mungu naye pia anafanya khadaa, tunasema wa huwa khadi'uhum, hadaa zao zote anazibirua, wa huwa khadi'uhum. Maneno kama haya mtu asikae katafsiri tu, anafanya khadaa na Mwenyezi Mungu anafanya khadaa, watamwezaje Mwenyezi Mungu bwana? Kweli inakuja maana, lakini Mwenyezi Mungu katika sifa zake njema, min asma'illahi alhusna, hasan ni kitu chema, sio? Majina ya Allah yote mema, halafu majina yake utampa sifa kama ya binadamu mwenye khadaa na mwenye makr, wayamkuruna wayakiduna, kedi zao mbinu zao, la abadan, lazima uitafute maana yaliqu bimaani alquran. Kwa hivyo unaposikia kwa kauli imesema nasullaha fanasiyahum, sio wao wamemsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amewasahau, au sivyo? Hebu niambie, Mwenyezi Mungu anasahau kweli? La yadhillu wala yansa, katika Taha, la hapotei wala nini wala hasahau. Mwenyezi Mungu haipo katika daftari lake, katika kamusi yake anisian abadan. Lakini nasullaha, wao wamemsahau Mwenyezi Mungu, wamempuuza, hawamtaki, hawataki kufuata maelekezo yake, na Mwenyezi Mungu kawacha na njia zao, haya nendeni mnavyotaka. Yastadrijuhum, anawachia tu, min haithu la ya'lamun, bado wanakwenda wala hajui wanapelekwa wapi. Kwa hivyo maneno kama haya lazima yatazamwe kwa uangalifu, usije ukampachika sifa Mwenyezi Mungu ikawa umepoteza maana ya makusudio. Kwa hivyo hapa, innahum yakiduna kaida, na wao hakika wanapanga mipango yao. Waakidu kaida, na mimi nabirua na kugeuza. Kwa hivyo tutasoma hapa kwamba maneno kama haya Mwenyezi Mungu watu hawa atalipa kwa amali zao wanazofanya, Sababu kubwa ya kuja maneno kama haya, aljazau min jinsi al-amal, aljazau kwa mujibu wa amali yako, mfano amali yako utalipwa. Ndio kwa maana limekuja kauli kama hiyo, kwamba iqabu yao, kwamba hum yakiduna, itakuwa iqabu ala kaidihim, kwa kule kufanya kaidi zao na mbinu zao na ujanja wao. Sawa, hiyo ndio kusudio. Halafu Mwenyezi Mungu anamtaka mtume wake, anaambia fa, basi wewe na subra, wao watafanya kila vipindi, wewe tutakutazama, tunakuona vizuri, wanafanya mbinu zao, naam, tutazibirua, wacha endelea wafanye wanaotaka, lakini wewe tunakupuza moyo, wewe tutakupumzisha na kidi zao, maana hawawezi. Basi wewe unataka nini? Wapururie, waachie, wewe na subra. Subra nini? Ya kuweza kuvumilia. Famahil lkafirina, famahil mahil, wape muhla, wape muda, wasubirie, wache wewe nenda nao hivyo hivyo. Famahil lkafirina, basi wape muhla makafiri. Amhilhum ruwaida, wape muhla nini? Ruwaida, polepole yani, taratibu. Nenda nao, wachukulie kwa mujibu walivyo. Innahum qaumun la ya'lamun, hawajui kitu. Aliposhuka ya malaika na kuambia, ukitaka sisi tuwasage sage hao, tuwa baina al-akhshabaini, baina milima miwili, tuwabane, tuwavuruge vuruge, tuwasasaka. Baada ya kwenda kutoka Taif, kapigwa mawe huko, akafukuzwa, akaondoka. Halo yashku dhafi wa hawani ala nnas, na anamwomba Mwenyezi Mungu na analalamika na udhaifu wake na namna gani watu waliomdharau, si watu wa Makka, si watu wa Taif. Unanipeleka kwenye mikono ya nani ya Rabb? Ila man takiluni, wa mbali au wa karibu, wote hawanitaki. Lakini inshallah sio ni ghadhabu kutoka kwako, ila takun ghadhabun alayka fala ubali, wala sijali. Katika kuomba dua hii refu, nataja kwa ufupi tu, hapo hapo akashuka sijui Jibril au malaika wengine, akasema kama unataka tuwasage sage, kumpa moyo, kumpa nguvu, tuwasage sage hao. Akamwambia la, la, mimi nataka Mwenyezi Mungu ajalie kutoka na migongo yao watoe watu wenye kuitetea dini na kuisimamia dini ya haki. Subhanallah. Ma ahlamak ya Rasulullah, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, muana wenu shida tabu mnaipata yote, basi yeye ni kwake nzito, inamkaa kama kuliko moyo nini, moyo wa mama kwa mtoto wake. Harisun alaykum, anachukua kila hima juu yenu. Bilmuminina rauf rahim, mwingi sahibu rafa warahma, upole na rehma umejaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi sifa za Mtume zenye kwenda sambamba kwa jina na sifa za Mwenyezi Mungu, huwa rauf warahim. Alif lam lazima utie arrauf arrahim, lakini hapa nini? Bilmuminina raufun. Sifa hizi anazochukua binadamu rafa wa rehma inakuwa bila nini alif lam, kwa sababu al the only one, arrauf arrahim. Hapa raufun rahim, sifa rafa ya binadamu si sasa na rafa ya Mwenyezi Mungu, sifa rehma ya binadamu si sasa na sifa ya Mwenyezi Mungu, sifa ya alhai, uhai wako una mwisho wake, sio sifa alhayyu alqayyum mwenye sifa ya milele, la hana mwanzo wala mwisho. Kwa hivyo sifa zikipachikwa kwa binadamu au kiumbe yoyote, ina maana kwamba sifa kwa kadiri ya uwezo wake, kwa kadiri ya kwamba ni kiumbe. Ama sifa za Mwenyezi Muumbaji zina ukamilifu wa kila aina. Kwa hivyo hapa famahil kafirina amhilhum ruwaida, basi wape muda makafiri, wape kidogo kidogo. Amhilhum mahil, neno lote shadda, maanake inachukua muda mrefu, ina tabu, ina subra nini. Allam yuallim, anasomesha, anajifunza. Kwa hivyo yuallim bimaana lam, ikitia shadda basi anapata tabu katika kuwasomesha. Famahil kafirina, nataka subra kubwa, kuwapa muhla, kuwasubiria.
Basi amhilhum ruwaida, pole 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 pole, tunakwenda na mambo insha Allah. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.